Tunaruzukiwa pumzi na neema mbalimbali. Hii ni kheri kubwa kwetu sisi. Lakini sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, ambaye mtume ni rahmatan lil alamin. Mtume ni rehma kwa huu ulimwengu wote. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na hatujakupeleka wewe, hatujakutuma ili isipokuwa uwe rehma kwa ulimwengu mzima. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innama bu'ithtu rahma wa lam ub'ath la'anan, mimi nimetumilizwa, tena imekuja kwa adatu has, innama, si vinginevyo, nimetumilizwa mimi kuwa ni rehma, sikutumwa kulaani watu, kuapiza watu, kutukana watu. Sehemu nyingine akasema ana rahmatun muhudatun, mimi ni rehma nilotolewa kwenu bure, hidaya kwenu. Na mabwana, nikwambieni kitu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alipofanya safari ya Isra wal Mi'raj, alivyoingia Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali, adhana Jibril lilmalaika wal anbiya wal mursalina. Jibril alayhi salam aliadhini, wakashuka mitume kutoka mbinguni, wakafufuliwa mitume, malaika kutoka mbinguni na mitume wakafufuka, wakajazana msikitini pale, akawasalisha. Walipomaliza kusali, fakullu nabiyyin fathna ala rabbihi bithana'in jamil, ikawa kila mtume pale anamwaga sera zake. Nikwambieni kitu kimoja, mtume safari ya mbinguni, milango ya kwenda mbinguni mingi. Pale Maka huko mlango wa kwendea mbinguni, Palestina huko mlango wa kwendea mbinguni, na India alikoshukia Adamu huko mlango. Kwa hiyo ingekuwa usawa tu, angetoka pale Maka akapasua. Ina haja gani kwenda mpaka Palestina? Kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, mtume wa mwisho kuachia kijiti cha utume ni Nabii Isa, hiyo ndo mitaa yake. Kwa hiyo alienda kukabidhiwa bendera ya utume pale. Sasa tukichukua maana hiyo, unajua rais akiapizwa, twende na mifano ya kileo, hukusanyika marais wa nchi mbalimbali. Mama Samia wakati anaapizwa Dodoma, alikuja rais wa Burundi, alikuja rais wa wapi, na kila rais hata kama awe mstaafu hupewa nafasi ya kutoa speech japo dakika kadhaa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kana kwamba sherehe, kila mtume akamwaga sera zake. Mimi ni Ayubu, Mungu kanipa hiki na nimetumwa kwa watu hawa na miujiza yangu ni hii. Ndio pale tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Kisha kila mmoja akajimwagia mbwembwe zake. Kuna kipengele hiki cha rahma ndio ninachokitaka. Kisha akaingia Mtume Muhammad, thumma shar'a yaqul. Ilipofika zamu yake akaanza kwa kusema alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin. Kulisema tu hilo ikawa kigongo kwa wote. Aliongea mengi mpaka akashikwa na kiu, koo limekauka, mpaka akaletewa maji. Mwishoni Nabii Ibrahim asema bihadha afdalukum Muhammadun. Jamani, bosi wetu hapa kwa kweli hivi ni Mtume Muhammad. Sasa alivyosema nimetumilizwa mimi kwa rehma kwa ulimwengu mzima, wa mwanzo kunyanyua shingo Nabii Musa, kwa sababu angesema Allah wama arsalnaka illa rahmatan lil alimina. Lil alimina, hii alimina ingekuwa ni jamu ya alim, ingekuwa ni wanadamu peke yao, lakini lil alamina ni jamu ya alamu, alafu alalamin ni jamu ya ulimwengu nyingi. Hii dunia si moja, milimwengu si moja, ziko karibia 40, wengine wanasema 30 na kuna malakuti, jabaruti, kuna ulimwengu wa jamaadati peke yake, kuna ulimwengu wa majini peke yake, tupo mabwana, kuna ulimwengu wa binadamu peke yao, kuna ulimwengu wa kadha peke yao, si ndio? Kina Dhulkarnain, Ibn Qahtan na Balia, Ibn Fihr, Dhulkarnain huyo mwenzie Khadri, walienda katika ardhi hiyo, faatbaa sababa hatta balagha maghriba shams, huku tena hatta balagha matlia shams, wakaenda mbele huko, walitoka wakayaona malimwengu hayo. Kwa hiyo usione hichi kidunia ukajua ndio hichi hichi. Mtume ametumwa katika malimwengu yote kuwa yeye ni rahma. Kwa hiyo majini wanapata rahma, ni kuongezee kitu mpaka ibilisi shekhe, mpaka kapeti inapata rahma, mpaka chubu hizi zinapata rahma, mpaka wasiokuwa Waislamu wanapata nini? Rahma. Sasa ibilisi ni wa kupata rahma? Hafai kupata rahma. Ndio maana ile safari ya Isra, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipasuliwa kifua chake, fastakhraja qalbahu, moyo ukatolewa. Baadhi wanasema si kwamba alitolewa uchafu, ila alitolewa nasibun, fungu la rahma lisimpate ibilisi, anyimwe na anafaa kunyimwa. Sasa hii rahma hii Mtume alivyosema ana rahmatun muhdatun au innama bu'ithtu rahma, mimi nimetumilizwa ni rahma. Kwanza alikuwa hakasiriki kasiriki, kwa sababu mimi nimetumwa rahma, sasa kwa nini niwe na kama? Alikuwa hana tempa tempa, anapoa poa Mtume, hakasiriki hovyo, haapizi, kwa sababu yeye kaaminiwa ni nini? Ni rahma. Na ukweli wa mambo, hii dunia haikuwa na utulivu kabisa. Leo tutaambiana kitu kikubwa sana. Ukimshika Mtume rehema ushapa, yani tunazunguka, umeanza kiduka huku, umeanza kukopa huku. Leo nakupeni wallahi shortcut, tusemeni inshallah. Ala, Mtume tunaye tu, unaruka tu, hujamtumia tu rahma hii. Yani sisi itakiwa tujidai kwanza. Nakwambieni asili ya dunia hii ioneni hivi hivi, wallahi dunia tamu sasa hivi. Ndio maana zamani hakukuwa na simu sheikh, na asikufiche mtu wetu zamani maisha mazuri mazuri. Sasa hivi bana, mimi naongea kidogo mpaka huko kwa wanawake wananisikia hivi sasa. Baada ya muda mchache isharushwa mpaka Marekani wananisikia. Unaona mchezo? Zama hizo si ungeitwa walii sasa. Sasa hivi dunia ndo tamu, au mnasemaje? Zamani kulikuwa kuna chapati biriani ilikuwepo. Wacha mchezo, dunia tamu. Sasa hii dunia asilia yake tokea zamani haikuwa na utulivu, haikuwa na utulivu kabisa, kwa sababu haikuwa na rahma. Ilikuwa zamani, Allahu akbar, akifanya dhambi mtu huyu mmoja tunapata mkongoto sote. Mnaonaje hapo? Yaani watu walikuwa wanachungana, we unaenda wapi? Unaenda, rudi huko, usituletee tabu saa hizi. Yaani mtu mmoja akifanya maasi wote mnakula mkongoto kama hivi sasa. Ndio maana nakwambieni maisha sasa hivi mazuri. Hawa ambao hawajaja kuswali wangetupa kibano si cha kawaida, pengine tungekufa njaa kwa sababu hawajaja kuswali. Mpaka siku moja Nabii Musa akamwambia Allah, Wewe ni adili, wewe ni mwadilifu bwana. Kwa nini tunaadhibiwa bima faala sufaha? Kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Kwa nini si tunaadhibika? Tumefanya nini mpaka tuadhibike? Basi walillahi alhamdu, Nabii Musa, unajua watu wanasoma tu kwamba Nabii Musa alikuwa mkali. Ni kweli, siku moja alikuwa anaomba dua istisqa, mvua. Dua ya istisqa hufanyika porini, watu wamevaa mavazi chakavu. Nabii Musa akaanza kupiga, ya mughitha ghithna ya Allah, ya mughitha ghithna. Mwenyezi Mungu akamwambia, inna baina sufufi musallina rajulan as. Omba dua zako zote, soma kunuti, mtakufa na kiu leo. Ambia ya Rabbi, kwa nini? Ambia katika safu za hao wasallina kuna mmoja kaniasu, kwa hiyo bakora inaendelea. Akakasirika Nabii Musa, akakunja ngumi, anatangaza, man kana asiya lillahi falyakhruju min huna, anayejua na mwasi Mungu atoke, tumpe adabu hapa, sisi tunakufa saa hizi bwana. Nafikiri hiyo ni kustadili kabisa huko. Yule mtu hakutoka, akasema da, maana Nabii Musa mtume alikuwa akimuita rajulun murabbaun, baba wa miraba minne, wasema mkono wake ilikuwa kiganja cha watu sita. Idha dharaba au jaa, akipiga anaua, si mchezo. Alafu ndio kisha kasirika. Alikuwa mtemi kidogo Nabii Musa, kipande cha mtu kutoka Dar mpaka Singida kilomita ngapi jamani? Kutoka Dar mpaka Singida 1000 na ngapi? Na 700, sio? Ndio hivyo eh? Dodoma ni 1000 ni ngapi sijui. Hebu angalia kilomita 1700. Shekhe, umbali mkubwa. Shekhe, umefika Singida? Unaonaje umbali wake? Sasa ukijua Nabii Musa ni kipande cha mtu, ndo kutoka Masri mpaka Madian kaenda kwa mguu Dar tu Singida. Si mchezo, mtu wa kawaida huyo. Yule mtu alitubu. Muulizwa na Nabii Musa, mbona hajatoka? Ambia laqad tasalahna, tushamalizana. Faqad taba wa raja. Nabii Musa asema tuoneshe, tumtie alama kidogo, tumtie ngeu kidogo. Asema satartuhu mundhu ma faala al-yawm faqad taba wa raja. Kipindi anafanya balaa limstiri, leo kasharudi, tushamalizana, achana nayo. Sasa siku moja Nabii Musa akamuuliza Allah, wewe ni mwadilifu, kwa nini mtu mmoja anafanya madhambi yake? Na hili linakera, hamjawahi kusoma nyinyi shule chekechea, nasari, eti mtu mmoja anapiga kelele, mkifika inama wote mnalala hivi. Shekhe teacher kaongea yule, we samaki mmoja akiuza ni wote. Angalia mnachezea mijeledi mnavyomtizama, mmetoka kupigwa sasa hivi. Alafu teacher akiondoka, wewe unatuponza tena, amusikie, inama. Teacher ni huyu, inama, mnapigwa tena. Inakera haikeri? Ndo dunia ilikuwa hivyo. Nabii Musa siku moja akamwambia Allah, kwa nini unafanya hivi nawe mwadilifu? Ambia Allah, alfikratu la tulaju illa bilfikra. Maswali ya kifikra hayana majibu isipokuwa majibu ya kifikra. Aliposema tu vile, Mwenyezi Mungu kamteremshia usingizi, yaani hajajibiwa, kaanza kukoroma. Akaja siafu, si mnajua siafu wale wenye vichwa vikubwa, kaja kamng'ata, kaamka usingizi mpaka damu. Akamwambia siafu, una adabu wewe, kamua pale. Kutizama siafu wengine wale, dogo lete mafuta taa. Lete mafuta taa. Musa bwana kawatia kibiliti wote wale. Mwenyezi Mungu akamwambia, vipi, mbona unachoma hao siafu? Na mbona umeamka mbio mbio? Ambia ya Rabbi, kuna siafu kaning'ata hapa. Ambia ha, na wao mbona unawachoma? Na wao wamekung'ata. Ambia huyu aliponing'ata hata hao watakuja kuning'ata, nikaona nimalizane nao mapema. Akaambia basi na mimi ndio hivyo hivyo, akiniasi mmoja lazima wengine bakora, kwa sababu nao naona wataasi. Asema bwana, kazi tunayo. Lakini alivyokuja Mtume Muhammad, shekhe, hapa tulipokaa Kuna watu leo washamwasi Mungu, jamaa, ndivyo sivyo? Lakini wewe huna hata habari. Tena pengine leo ndo umepata pesa hatari, tena leo ndo una furaha, pengine mumeo ndo kaasi, mke yupo kwenye twaa, au mke leo ndo kaasi, wewe upo kwenye twaa, au nyote mmeasi, lakini bado rehma inakuelekeni. Sallu ala alhabibi. Jamani, kumpata mtume ni dili, sio dili, lakini hatuna hata habari. Ndio maana mitume waliopita, wa mwanzo Nabii Musa alitamani aje hapa awe mtu wa kawaida kama mimi na wewe, aogelee kwenye rehma ya Nabii Ibrahim. Fajaalni, kaomba, najua kuwekwa huko siwezi, basi nitajwe, nitajwe tajwe tu, na kweli tunamtaja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala hivyo. Mtume ni rehma, na ukijua mtume ni rehma, mambo mengi tumesave. Anasema katika hadithi ya Abdullah bin Jabir, awwal ma khalaqa Allahu fil kauni khalaqa al-qalam, cha mwanzo kuumbwa duniani ni kalamu. Faqala lahu uktub, Mwenyezi Mungu akamwambia embu write, andika, embu andika we kalamu. Sasa ile kalamu ilivyoambiwa, ilivyopewa amri kuambiwa andika, hata haijui iandike nini kalamu, ikaanza kurukaruka na kufurahia ile amri ya Allah. Miaka 50 kila ikimpitia malaika, wewe una habari, nimeambiwa mwenzio niandike, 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 wewe niache, wewe nime. Miaka 50 malaika wanaishangaa tu. Baada ya mwaka 50 inajishtukia, ala, hasa naandika nini? Mbona kama nimejitia machepele? Ambia haya, ushatulia, haya njoo. Ikaambiwa andika ummati au qaumu Nuh, andika habari za watu wa Nuh, man amila salihan fil janna wa man amila su'an fil nar. Andika watu wa Nuhu walofanya kheri peponi, watakaofanya shari motoni. Kisha baada ya Nuhu nani? Idris, andika hivyo hivyo. Kisha baada ya Idris nani? Mbona baada ya Nuhu kisha Idris, kisha Hudi, andika. Kisha baada ya Hudi nani? Saleh. Kisha baada ya Saleh Ibrahim, baada ya Ibrahim andika Lutu, andika Yusuf, andika hivyo. Ikaandika, ikaandika, ikaandika. Sasa imenyamaziwa, ikawa ina right to Shuaib, sijui Musa, sijui nani, ikafikia mpaka kipengele cha Mtume Muhammad. Ikaanza kusema ummati Muhammad man amila salihan, Allah anaitizama tu, ikiandika makadiri la ummati Muhammad man amila salihan, atakayeandika mazuri, atakayefanya mazuri fil janna, peponi, wa man amila suan finnar, atakayefanya mabaya motoni. Ilivyosema tu katika umma huu wa rehma, Mungu akaipazia sauti kali, ikaiambia taadabu ya kalam, shika adabu yako we kalamu. Mwenyezi Mungu kishakasirika, ile shika adabu yako inkasarati, ikapasuka ile kalamu mpaka leo na kovu, ikavunjika na wino ukaanza kumwagika. Ikaambiwa ushike adabu, sio ukiambiwa unaandika ovyo, sikiliza amri. Kila ukitaka kuzungumza habari za ummati Muhammad, kuwa awareness, uwe na yaqdha rahma, huyu andika hivi ummati Muhammad man amila salihan fil janna, atakayefanya mazuri katika ummati wake peponi, wa man amila suan farabbu ghaffar, na atakayefanya maovu katika ummati Muhammad Mola anasamehe. Andika hivi. Basi maneno haya yameandikwa mpaka Lauhil Mahfudh. Faman Muhammad. Sasa mimi na wewe hatukumjua mtume, lakini tungemjua mtume, la ilaha illallah, zamani kabisa mambo yetu ni super power. Super power. Katika mwezi wa Shaaban ilishuka aya katika Suratu Ahzab, ambayo aya hii inasema hivi: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha, siku zote yakitaka kutokea mambo makubwa Allah huingiza sigha ya lafdhul jalala. Lafdhul jalala, ukiona limeingia jina la Allah ujue kunatajwa jambo kubwa ndani yake. Jambo lolote wewe angalia, ukisikia sehemu imeingia Allah, hilo jambo si dogo, ni kubwa. Sasa inna Allaha, nuni ya taukid athaqil, hakika Mwenyezi Mungu wa malaikatahu, na malaika wake na utukufu wao wote wale, yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma Bwana Mtume Muhammad. Mabwana, kilma annabii ndani ya Qur'ani, hile neno annabii ukihesabu katika aya za Qur'ani limekuja mara 89. Watu wa Kenya wanasema 89. Ili neno annabii limekuja mara 89 ndani ya Qur'ani. Tumeelewana jamanini? Lakini linakuja kifupi tu, litakuwa mwanzo wa aya au katikati ya aya. Ya ayuhan nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka. Umeona, ya ayuhan nabii ilishapita, lakini ilivyokuja annabii mojawapo ambayo inahusisha kumswalia mtume, aya yote nzima imezungumza masala ya mtume. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim. Imeenda na habari zake nyingi katika hizi 89. Katika hizi 89. Sasa hakika yeye Allah wa malaikatahu, na malaika wake. Jamanini, hii atfi ingekuwa haina haja. Yaani sawa sana kusema hakika rais wa Tanzania na mawaziri wake kuna jambo analifanya, basi hili jambo ni kubwa sana. Sasa ukisikia yeye Allah na malaika, mnajua malaika jamanini? Malaika habari nyingine, viumbe watukufu mno, wazuri, hakuna mfano wake. Na huyu mtume kwamba sifa zake ni kubwa kuliko hata wa malaika. Hii Qur'ani mnaoisoma, hii Qur'ani yenye juzuu 30, yenye sura 114, yenye aya 6666, aya nyingi, herufi 300,000 na kitu huko. Hii Qur'ani mnaoisoma, baadhi ya wanazuoni wanasema yote imejaa sifa za Mtume Muhammad, yani anasifiwa mtume. Wengine wanasema nusu ya Qur'ani. Mabwana, ukijua ni kweli mtume kila kitu chake kimetajwa, kila kiungo chake kimetajwa. Shekhe, mpaka nguo zake, wa thiyabaka fatahhir, thiabu nabii, zile nguo. Mimi na wewe hata pua haijatajwa kule. Sharaha laka sadraka, sadru nabii, kifua chake kimetajwa. Aya mbele, alladhi anqadha dhahraka, dhahru nabii, mgongo wa mtume umetajwa. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanwalliyannaka qibla, wajhu nabii, mpaka uso umetajwa. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuada, fuadu nabii, mpaka moyo umetajwa, mpaka wake zake wametajwa, mpaka nyumba yake inatajwa, mpaka umri wake umeapiwa. Ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mchezo, na ndio maana mitume wote ndani ya Qur'ani wametajwa tu kwa majina yao, ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, hivyo hivyo. Lakini mtume hakutajwa, heshima juu, na hatajutajwi bure tu. Masahaba walikuwa wanamuona kama mwenzi wao, ya Muhammad, wakakemewa, mkome, msite hivyo huyu bwana mkubwa. Allah mwenyewe hajamuita ya Muhammad hata sehemu moja, anaita ya ayuhan nabii, ya ayuhar rasul, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir, Yasini, Twaha, ndo majina akipewa ya heshima. Ila Hakuitwa kwa jina lake, ila ametajwa kwa heshima mara nne. Makana Muhammadin hivyo, Muhammadur Rasulullah wal hivyo, lakini hakuitwa, hakuitwa kabisa. Sisi tunasali ili kumridhisha Allah, si ndio hivyo? Na Allah naye anaenda mbio kumridhisha Mtume Muhammad. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha, na sehemu nyingine la'allaka tarda. Yani anaenda mbio, anataka kumridhisha tu mtume aridhike. Ina maana huyu ni kiumbe mtukufu. Sasa aya hii ilishuka katika mwezi wa Shaaban. Inna Allaha, hakika yeye Allah, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna, fi'lun yufidu istimrar, wanamsalia mtume. Usiniulize walianza lini kumsalia Sheikh. Mtume alikuwepo tokea zamani zamani, kabla ya kuja Adam, matabu ita, alikuwa huko dhati yake, matawi ya peponi huko huko peponi huko, dhati yake ilikuwepo, alianza kuswaliwa huko. Ndiyo maana nikwambie kwa nini alipelekwa Isra wal Miraj, kwa nini alikwenda Miraj. Tena Sheikh Kulwa bwana, angalia mambo haya. Ukisema Isra'u ni masdar, kwa hiyo pacha yake ilikuwa sio Miraj. Miraj ni ismul a'la, ilikuwa uruj, ilikuwa Isra wal uruj, lakini imekuwa Isra wal Miraj, different kabisa. Sallu ala nabi. Miraj ni ismul a'la. Allahu akbar. Unajua, hebu kukalieni vizuri, kukalieni vizuri, maana mtume usione kama mjomba wako wala mjomba wangu kabisa. Tena ukome ukifikiria hivi. Yeye Allah mwenyewe akiamua kumzungumzia mtume, yani lazima anatafuta, anachambua mazungumzo ya kuzungumza naye, si kawaida kawaida tu. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Inna a'tainaka al-kauthara, hakika tumekupa wewe kheri nyingi, status, jaha, kuitikiwa. Hii a'tainaka shemungia manake ni kupeana. Matumizi ya lugha ya Kiarabu, a'ta ni kupeana, lakini mara nyingi kichache, japo inatumika sometime katika mengi. A'ata ni kupeana kingi, wa ata uzaka. So Mungu anatakiwa kupewa kingi, imekuja atau. Kwa hiyo atainaka ni sawa, atainaka ni sawa, lakini hii atainaka ni kupeana kichache. Sasa atainaka alkauthar, tumekupa kukubalika, ndo maana yake, au tumekupa kisima peponi, na tafsiri nyingi. Sasa Allah kusema atainaka, tumekupa, hamaanishi kwamba mtume kampa machache. Pale Isra, ile hutuba yake alionyesha yeye amepewa mengi kuliko wote, mengi sana. Lakini kwa nini ataina? Yani Allah anataka kumuonesha mtume kwa vile unavyostahiki, hata haya tulokupa si kwetu madogo. Sallu ala alhabib. Mmeona hiyo sigha hiyo? Ndio maana mnaambiwa hii Qur'ani kwa sababu imejaa sifa zake, msifasiri kwa mazoea hata siku moja, mtatuhumiwa. Yani kabla hujaanza kutafsiri aya hata moja, kwanza kabisa tizama makamu ya Mtume Muhammad, tizama makamu yake. Mfano aya gani? Hebu lete aya moja, nasemaje? Mfano, inna fatahna laka fathan mubina, alafu liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Asema liyaghfira laka Allahu, ili Mungu akusamehe ma taqaddama min dhanbika, yale yaliyotangulia katika madhambi yako. Hayo mazoea hayo, na uache mazoea kabisa. Hapa Uache mazoea. Maanake ukisema ili usamehe madhambi yako, ana madhambi huyu? Yako wapi madhambi yake? Utaingia kwenye kesi kubwa kabisa. Mtume hana dhambi hata za bahati mbaya. Kwanza hilo neno lenyewe huogopi dhambaka. Unajua maneno ya Kiarabu yana matumizi. Mbuzi sometime anaitwa shat, sometime anaitwa maiz, mwezi unaitwa qamar, unaitwa hilali, unaitwa sijui shahar. Tumeelewa vizuri? Sasa ufikiri ni kitu kimoja different. Iblis anaitwa shetani, alafu anaitwa Iblis. Sasa ufikiri ni yule yule. Kuna tofauti kubwa. Kiumbe akimwasi Mungu peke yake, matumizi ya Qur'an huitwa Iblis. Utaona kila aya iliyotaja Iblis ndani ya Qur'ani inamhusu mmoja, fasajadu illa Iblis, istithna. Lakini ikija shetani haimlengi mmoja, lazima amemponza mtu. Fazallahuma, umeona vitu hivyo eh? Basi hivyo hivyo dhambi Kiarabu zinaitwa asayya, zinaitwa pia khata, zinaitwa pia alamam, pia zinaitwa adhamban. Sasa zikiitwa khata ni zile za kurudia rudia. Inna firauna wa hamana wa junudahuma kanu khatiin, kwa sababu wamerudia rudia pale, sio mudhnibini, imeingia khata. Basi hivyo hivyo tuache lama msaya, ikija dhamban ni ile shekhe mijidhambi mikubwa, ushirikina, ulevi, uzinifu. Jamani, ndio mtume umnasibishe na dhambi kama hizi, utaingia kesi kubwa. Ni kawaida ukisema dhamban, hii kwanza ni masdar, asili yake adhnaba yudhnibu dhamban. Sasa nakuambie kitu, siku zote masdar ikidhifishiwa kitu ina uwezo mkubwa wa fa'il au ikawa mafuul, ina uwezekano, japokuwa ni dhambaka. Hii kafu hurufu khitabu isikushughulishe, ina uwezo mkubwa ikawa ni fa'il au mafuul, ina uwezekano mkubwa. Katika sura Maida inasemaje? Faman taba min ba'di dhulmihi, sio hivyo? Faman taba min ba'di dhulmihi, atakayetubia baada ya dhambi zake. Ibara ile ile ikaja katika suratu Shura, wala manintasara ba'da umeona? Faman taba min ba'di dhulmihi, huyo ni fa'il. Wala man intasara ba'da dhulmihi, hiyo pia ni fa'il, lakini ni mafuul. Huku ibara ile ile imekuwa ni fa'il, ibara ile ile huku imekuwa nini? Ni mafuul, ni mafuul. Sasa kama inaweza ikawa hivyo, kwa nini moja kwa moja umpelekee mtume kama yeye ndio fa'il, usipeleke kuwa mafuul? Kwa sababu masdari ikidhifishiwa kitu ina uwezo ikaogelea kote. Au kama hapo hujanipata vizuri kwa haraka haraka, ukija katika sura Mujadala, Allah anasema wayatanajawna bil ithmi wal udwani then wa ma'asiyati rasul. Ma'asiya ni masdar, wa ma'asiyati rasul. Sasa huyu maasia, ukitaka kusema mtume ndo kaasi inaingia, ukisema mtume kaasiwa si masdari, tabu iko wapi? Ala. Sallu ala alhabibi. Isipokuwa sasa ili aya uipate, wanasema ili uipate ule muradi wake katika kuifasiri, tizama kwanza dalala tusibaq, huko ilivyokuja kulikuwa kuna ishu gani? Alafu tizama dalala tusiyak, hapa kuna ishu gani sasa hivi? Alafu tizama dalala tu allihaq na mbeleni, usichukue chukue tu. Kwa hiyo mtume hana madhambi isipokuwa sura hii ilikuja kipindi cha Fathu Makka, kipindi cha Fathu Makka, na mtume wakati anakwenda kule akawa anaisoma sana. Sasa sura hii na mtume yeye kufutiwa madhambi inakujaje na wakati yeye ndo kadhulumiwa? Ina maana hapa anasamehewa dhambi walizomtendea. Angalia katika suratu Ghafir, fasbir inna wa'da Allahi haqq wastaghfir lidhanbika. Angalia Mungu anaambia kuwa na subira, Promise ya Mungu ni kweli, alafu lete toba kwa madhambi yako. Hii inahusuje? Umeenda kushtaki alafu unaambiwa shekhe, kuwa na subira, serikali itakushughulikia, lakini jutia mimi tena haieleweki eh? Kwa hiyo ukitaka kufasiri angalia makamu ya Mtume Muhammad. Sasa Allah anasema inna Allaha, kwanza Allah wa malaikatahu, na wale malaika. Malaika si mchezo. Rais wao anaitwa Jibrili. Hiyo kuitwa Gabrieli kwa sababu ya nguvu, ana nguvu hatari. Halafu status yake chini ya arshi ya Allah ndo maskani yake. Ana rangi nzuri kwenye zile mbawa, rangi ya kijani ya peponi. Mtume asema wala yasiful was Jibril mzuri. Ema bwana Jibril mzuri we, yani mzuri hatari. Yani ukimuona unaweza ukazimia. Ndiyo maana kila akija hajawahi kujifananisha na kiumbe kibaya, anachagua wale watu wazuri. Urwa ibn Abdullah ibn Mas'ud alikuwa handsome boy. Kuna bwana mmoja anaitwa Takia. Takia maana yake mcha Mungu, ila wazazi wake wamempa tu kama jina, lakini hana ucha Mungu wowote. Mbakaji huyo hatari, yani kila mwanamke anayepita lazima ambake, ana tabia mbaya. Siku moja Saida Mariam kaenda kisimani kuchota maji kule. Wakati anakwenda kuchota maji, Jibril asema Allah, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, akavaa mwili wa Takia yule mbakaji bakaji, handsome mtoto, akawa anamfuata Bi Mariam kule kisimani. Bi Mariam sema nishakwisha, nishakwisha leo. Asema inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, we si takia, na kujua vizuri ufetani wako, najikinga kwa Mungu ikiwa we ni takia, usiniletee habari zako. Na yeye akaleta yale yale maneno, anataka nikupe mtoto tuambie, kaifa yakunu li ghulamu, na kubwaje na huyo mtoto, walam yamsasni bashar, na mimi sijashikwa shikwa na wanaume kama mnavyowashika shika wanawake, walam akubaghia. Unaona katumia neno kali, si malaya manake kama we tabia zako. Pale Jibril akabadilika, akasema mama anaelekea kukali sasa. Akamwambia basi yaishe, wanasema alichenchi. Ambia mimi sio yule takia unayemjua, ana rasulu rabbiki liyahaba laki ghulaman zakia, nastaki mambo mengi, nikushike tu tumbo univue nguo. Ambia la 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 la, subiri mama, mbona maneno mengi. Akampuliza usingizi huo, kashikwa tumbo. Sasa Jibril anaitwa roho arwahu sama, yeye ni roho. Kwa hiyo akishika hata hii maiki muda huo huo inasema sallu ala nabi. Ndio alivyo. Si unamwona yule mkorofi yule Musa Samiri, zama za Nabii Musa kachonga sanamu, aliona miguu ya Jibril ilipokanyaga, akachukua ule mchanga akajua ushapata roho. Kile kisanamu akakitia ule mchanga, bwana kikaa kinalia kama ng'ombe, asema Mungu wa Musa si ndio huyu, kapoteza watu. Kwa hiyo aliposhikwa tumbo, Nabii Isa akaongea mapema, inni abdullahi atani alkitaba waja, kapata roho Jibril. Kwa hiyo alimchagua Takia japo mkorofi kwa uzuri, hata zama za Mtume Muhammad. Kuna mtu mmoja anaitwa Lihyatu el-Qalbia, mashallah, shekhe mzuri, kijana mzuri kweli kweli, alafu alikuwa na mzigo, ana pesa, afu akawa mfalme handsome, Maka nzima hakuna, isipokuwa alikuwa anabaka naye hatari na wanawake, mpaka mtu anagombana na mumewe lazima nkalale na Lihyatu Qalbia. Sasa yeye mwenyewe mzuri, alafu akaoa watoto wa kike wazuri hatari, alafu akazaa watoto wazuri kuliko wazazi, si mchezo. Akazaa mabinti 70 wazuri kweli kweli, Saudia nzima hamna. Wakaja watu kuwaposa, alikuwa na wivu. Walipoposa wale mabinti zake, eti kawachinja wote mabinti zake 70 wote, katembeza visu. Sasa mtamfanya nini? Naye ni mfalme.
Mbona umechinja watoto? Sasa mtu anatongoza ataka akafanye nini? Ala. Sasa hakuna wa kumhukumu ila wake zake wakawa wanalia simanzi. Ikawa jamii kama imemtenga. Ndo chanzo cha kwenda kwa Mtume Muhammad. Akamwambia, ya Rasulullah, nimefanya jambo kubwa, nimetengwa na watu. Nikisilimu mtanipokea na Mungu atanipokea. Ndio ikaja ile kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Hii aya imekuja kwa ajili yake huyu bwana. Nyie mlofanya hivi msikate tamaa na rehema za Mungu. Mungu atakupokeeni. Sasa kabla hajasilimu, Jibril kila akija kwa mtume anavaa sura ya Lihiyatu Kalbia. Angalia vituko navyo vya malaika hivi. Mpaka siku moja Jibril anaongea na mtume hivi. Ala, kapita Lihiyatu Kalbia kule. Mtume sema, mimi nikajua Lihiyatu Kalbia, maki kapita kule. Jibril anamwambia mtume, mtizame jamaa yako yule Lihya. Ala. Mtume asema mimi nikajua ndo wewe. Ambia sio mimi bwana, mimi Jibril. Afu Jibril akamwambia mtume, yule kijana nampenda sana, ya reti angekuja kutupa salamu mimi ningeijibu salamu yake. Kisha akamwambia, lakini huyu atakuwa minasabirina. Kumbe alikuwa anajua taslimu. Akamwambia yule kijana atakuwa minasabirina. Katika masahaba kulikuja vita vya Hunain, vita vigumu sana. Ikasemekana mtume kauawa, watu wote wakakimbia, wakabakia vijana wachache maswahaba wakapambana, wakasema fa in kana Muhammadin qad qutil fa inna Allaha hayyun la yamutu faqatilu an dinikum hatta yudhhirukum Allahu wa yansurunakum. Hapa kupambana mpaka kieleweke, hata kama kafa. Wale vijana wamepata daraja tofauti na masahaba wote, wanaitwa minasabirina. Miongoni mwa vijana wale ni huyu Lihiyatu al-Qalbiyya, baada ya kusilimu alikuwemo katika vijana wa Hunain. Sallu ala nabii. Kumbe Jibril anamnyatia nyatia, anajua taslimu. Sasa huyu Jibril na ubora wake na uzuri wake, yeye pamoja na malaika wengine, Allah anasema yusalluna, wanamsalia Mtume Muhammad, wanamtakia rehma birahmatihi wa maghfiratihi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya anasema swala ya Mungu kwa mtume ni zile rehma na msamaha mkubwa anaommiminia kila kukicha. Ikaja amri ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi waumini, sallu, la kwanza alaihi, alafu la pili wasallimu. Sallu alaihi wasallimu, we tena taslima. Nyie la kwanza mumswalie, imekuja amri, fi'lu amri, msalieni, alafu la pili mumsalimie. Kwa nini si tumeambiwa tumsalie na tumsalimu? Yeye Allah kachukua tu kumsalia, kwa sababu mimi na wewe tunamwacha mtume tokea asubuhi, hata hatukumsalimu wala kumsalia, lakini Allah yeye hamuachi, muda wote yuko naye hivi. Nimekutana na Sheikh Abdallah, tumesalimiana, si tuliachana hivi sasa hapa baada ya Isha hatusalimiani tena kwa sababu tuko pamoja. Sasa Allah amwachi mtume, lakini mimi na wewe tuna tabia tunajisahau. Kwa hiyo sasa sisi tumsalie na kumsalimia. Sasa huku kumsalia, bwana mkubwa mmoja anaitwa Abu Qatada kaandika faida 40 za kumswalia Mtume Muhammad. Inapandisha daraja, inafuta madhambi, inafungua uchumi. Kwa hiyo sasa nataka nikupeni wazi mabwana, ukimsalia mtume usihisi unamfaidisha sana. Shekhe, ni kwa ajili yako, kwa sababu swala moja tu ya Mungu ishatosha. Swala moja tu ya Mungu imetosha kwa mtume. Kwa njaa zetu sisi ndio itakiwa tumswalie haswa. Bwana mmoja anaitwa Ubay bin Ka'b akamwambia Mtume, bana, nimegundua fadhila za kukuswalia. Sasa nieleze, mimi nitaka nikuswalie kwa siku masaa 6, robo siku. Mtume akamwambia sawa sawa, wainzita, kama utaongeza mbona itakuwa bora sana. Basi nusu siku. Akaambia bora, ukiongeza itakuwa bora. Nifanye thumuni. Ambia bora.
Ukizidisha bora zaidi. Mwisho akamwambia nitaka nikuswalie masaa 24. Akamwambia kama utaniswalia masaa 24 basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea ghamu, hutokuwa na deni wala njaa wala lolote. Nikupe visa vitatu vya mafanikio ya kumsalia Mtume, halafu baada ya hapo nikutajieni swala tano hivi tudumu nazo. Kuna moja ya kupendwa, kuna moja ya kuondosha maradhi, kuna moja haraka sana unakuwa na mambo makubwa zaidi. Shehe, naomba simu ili niangalie na saa. Sikilizeni jamanini. Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Sheikh Jazuli rahimahullah, amezikwa Moroko huyu, Komoro, anaitwa Sheikh Jazuli rahmatullahi alayhi. Sheikh Jazuli ametunga kitabu kinaitwa Dalailul Khairat, kitafuteni Ni kitabu cha adhkari, lakini ndani yake kina sala nyingi. Naona humu kwenye simu nalo kaburi lake Sheikh Jazuli, ni katika ulama kudamaa. Alifunga safari Sheikh Jazuli. Wakati amefunga safari anapita sehemu, muda wa sala umeingia, hanat waktu sala. Unajua muda wa sala muumini wa kweli ukikukuta huna raha mpaka uswali. Basi Sheikh Jazuli akawa anatafuta maji ya kutawadha. Kuna kisima lile kopo limedondokea mle ndani kirefu, yale maji hayapati. Famarrat jaria, kikapita kitoto shekhe, sio binti, kitoto kidogo cha kike, alafu kikambia Sheikh Jazuli, ayuha sheikh, ma shanuka wa ma asabaka araka mamuman wa ma raaitu hadhihi alhalatu minka qattun. Tunakujua uwalii wako, we ni shekhe mkubwa, umetrendi na kuona huna raha. Ambia nitakuwaje na raha muda wa swala, maji yako mbali na mchanga uliokuwepo siuelewi kwa ajili ya kutayammam. Yule binti akamwambia, ala tastahi ala tattaqillah, we si walii wewe, unaombea watu dua, unawashika vichwa. Na ni kweli Sheikh Jazuli, ajasta umeshindwa na kuyaita maji utawadhe, na kati wewe walii mkubwa. Sheikh Jazuli kutizama kitoto chenyewe kidogo kaona aibu, kainama hivi, ambia mtoto kashani bwanguo, kama wewe huwezi kuyaita maji wacha mimi nikuitie. Kibinti Sheikh kikasogelea kile kisima kikatema mate. Ulama wasema fafadhat mauhu hatta mtalaat, yakafurika maji kwa fujo pote pakaroana. Akaambia tawadha mzee, nyie mpo na wenyewe tupo, tawadha. Alitawadha sasa, kashikwa na butwa, akaambia bimanilti hadhihi almartaba, bimanilti hadhihi almartaba, we mtoto mdogo mchanga, hii daraja umetoa wapi? Tuambiane mwanangu. Akaambia niltu bikathrati salati ala Muhammad sallallahu alaihi. Ambia hii daraja nimeipata kwa wingi wa kumsalia Mtume Muhammad. Kumbe hii nyumba yao nyumba ya kiwalii, baba mama kila siku ndo uradi wao. Haya, tunaanza Allahumma salli ala Muhammad. Basi vitoto mpaka baba mpaka mama vyote vimekuwa walii. Sisi nyumba yetu baba watoto wote tunakuwa wezi. La ilaha illallah, wali. Niltu bikathrati salati ala sayyidina Muhammad. Ujue salatu ala nabii ina mambo makubwa, tena makubwa mno. Habaib au ahbab, kisa chengine, kuna mwanachuoni anaitwa Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Imamu Sha'rawi rahimahullah alikuwa amekaa na ulama, akawaambia na swali la kukuulizeni lakini hamwezi kunijibu. Na wakati huo amekaa na qudhatu. Qudhatu ni jamu ya qadh, na makadhi ni watu wenye elimu kubwa sana, wanajua sheria kila kitu, alafu anaambia hamwezi kunijibu. Amejimakini, akaambia uliza swali lako. Akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokufa bila shaka alikoshwa.
Sasa anayekoshwa huwa anaoshwa na maji, yale maji yake yameenda wapi? Maana watu wamehifadhi mpaka kucha zake, mpaka nywele zake, mpaka nguo zake kongwe. Ndo yale maji kama yamemwagwa chini mtuambie kwa ushahidi, na kama yamekingwa mtuambie. Kila mmoja ili swali likawa kipengele. Sasa kikao chao na kesho kinaendelea, sema basi tufanye homework, nendeni kesho muniletee taarifa. Kila mtu akaenda nyumbani akalala. Kila mmoja, hizi habari zimeandikwa wapi? Hazijaandikwa. Mtu mmoja usiku akamuota Mtume Muhammad. Daraja nyingine hiyo kumuota. Inshallah Mungu ajalie tumuote mara kwa mara. Basi akamuota Mtume yuko na mtu mmoja hamilun biqindili, amebeba ile taa ya chemuli ile ya kandili ile chemli amebeba. Yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, leo tumeuliza swali, ulivyokufa ulioshwa yale maji yako yalienda wapi? Mtume akamwambia, embo muulize, fasaluhu, embo muulize sahibu qindil, huyu bwana alioshika chemli muulize. E bwana, embo niambie yale maji yameenda wapi? Usingizini huo. Akaambia, baada ya kukoshwa, baada ma kufin wa ghusil wa sulliya wa madfan tabakhar ila samaa, wakati tunamkosha kumwagwa tu yale maji yakawa mvuke, yakawa yanapanda mbinguni. Yalipofika mawinguni yakageuka mvua, yakatua ardhini. Kila tone lilipotua katika ardhi pakaa panajengwa msikiti. Ala, ile ala, kajikuta usingizi umeisha. Ile ndoto ilikuwa iendelee ile. Basi haraka haraka kesho kaenda mkutanoni, jibu sikashapata. Kamkuta Imamu Shaarawi anaendeleza mada na uchambuzi. Lile la jana haulizi kama amkera, ikabidi aulize, shekhe, we jana si umetuuliza maswali, mbona hutuulizi? Akaambia, kwani unajua? Akaambia naam. Hem, tueleze. Ambia bwana, yale maji alipokoshwa yaligeuka mvuke, yakaenda mpaka mbinguni, yakawa hivi. Imam Shaarawi akageukia watu, ambia ma hadha faqad sadaka. E bwana, kapatia, kaongea kweli, lakini na mimi nakuuliza, manilladhi ambaka hadha, nani kakuambia hizi habari? Maana si za darasani hizi. Kuna elimu zingine si za nani kakuambia? Akajifanya alwatan. Allah, mimi tena si ndo wale wale, Mtume mwenyewe kaniambia. Imamu Shaarawi hatari akaambia muongo, hajakuambia Mtume, kakuambia mbeba chemli. Kuna mtu amebeba chemli uliota kaka akakuambia ndivyo sivyo, ambia asalala. E bwana, kwani tumeota wote nini? Akashangaa mambo gani ya kuingiliana kwenye ndoto za watu. Wewe ukijua za hivi Sheikh, kuna watu wanajua za hivi. Oh. Akaambia kweli nimesahau, ni kweli yule mwenye chemli ndo aliniambia, Mtume aliniambia nimuulize. Akamwambia sasa tusiende mbali bwana mdogo, yule aliyokuwa amebeba chemli unamjua ni nani? Akaambia hata simjui. Ambia ndo nilikuwa mie. Ndio maana sijauliza, si nishakwambia jana usiku, sasa niulize nini? Akaambia bwana wewe umefikiaje daraja kama hii? Akaambia yale yale tu, niltu bikathrati salati ala Muhammad, kumswalia Mtume tu ndugu yangu. Kuna bwana mmoja anaitwa Saina Safina, ili la mwisho, radhiyallahu, sahaba wa Mtume, amefundishwa swala mahsusi na Mtume, nisalie. Sasa simba Kiarabu wana majina karibia 50 mpaka 70 simba hawa. Sayyidina Safina aliingia porini akapotea njia, akapoteza wenzie sahaba. Akaja Al-Asad, simba akawa anakuja mbio kwake kumvamia, akamsalia Mtume, afu akamtaja moja ya yale majina ya simba. Baadaye hii sala hii, ukijua sala inaokoa. Akamtaja moja ya yale majina, akamwambia utanipeleka kwa jamaa zangu.
Yule simba pale pale kabadilisha nia, kageuza, akaambia ilhiq, haya nifuate. Wakawa wanaongozana mpaka kwenye kambi ya masahaba. Alipofika, e bwana, kumbe mko hapo, umepajuaje? Ambia al-Asad, simba kaleta baada ya as-salatu ala rasul. Sasa sikiliza, kuna mwana wa chuoni kutoka Masri siku moja akasema, kwani sisi tukijipinda na sisi tukiifanya ile sala ya Sayyidina Safina alomsalia Mtume, kwani simba hatuwezi kumchezea bwana? Si mnamjua simba mambo yake. Akasema lazima nijaribu. Akaingia polini, kaenda kumtafuta simba, lakini kajiambia kwa mbali, mimi si swahaba, mimi ni shekhe tu, namtizama kwanza kwa mbali, nikimuona najaribu, nikiona havinogi safari. Kaenda na usafiri wake kabisa, anamwambia mwenzie, usiroki gari bwana, usiroki, najaribu. Sasa kaingia hivi, anamtafuta simba. Simba kaanza kumuona shekhe kabla ya shekhe kumuona simba. Anakutizama hivi, anaona simba yuko miguuni mbio. Kwani ile uradi ufikiri aliukumbuka, kila akijaribu kuusoma umegoma. Alimgeukia tu ile simba, ambia ule uradi unaukumbuka ndugu yangu? Basi ule simba aliposikia vile kageuka kaondoka. Swallu ala nabi. Unaona mchezo, Mtume mchezo. Sasa ni hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam sala zake kuna salatu naria, kuna salatu ibrahimia, kuna salatu nurania. Hemchukua hizi kwa haraka. Kaifa nusalli alaika ya habiballah, tukuswalieje wewe? Sakata hunainatan, alinyamaza kinyamazo kidogo, kisha akasema, mseme hivi: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ni hiyo hiyo katika riwaya inakuja saa nyingine tofauti kidogo. Sasa hii hapa nakupa dozi yake, kila siku isome mara 1440. Hii idadi umepata wapi? Kwa sababu vitu ni dalili. Hii 1440 ndo sawa kwetu sisi, kwa sababu itakiwa umswalie kwa siku nzima kama yule sahaba. Ina maana ukiifanya hivi 1440 itakuwa kila lisali moja katika masaa 24 umemswalia mtume wako mara 60. Maanake 60 mara 24 inakuwa 1440. Tumeelewana vizuri eh? Hili halihitaji dalili nyingi, hiyo ni hesabu ya chapchap. Lakini kuna salatu naria, sala ya moto hii. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil uqad wa tanfarju bil qurab wa tuqda bihi al hawaij wa tunalu bihi ar raghaib wa husnul khawatim wa yastasqa al ghamam biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Isome mara nyingi sana, hasa ukiwa una tatizo kubwa. Shekhe, una lolote, isome mara, isome siku 7 au isome mwezi mzima. Chukua udhu, soma, hata kama ni kesi gani itapeperuka inshallah. Sala za mtume zina daraja kubwa. Hii ni amali ambayo Mungu haendi hija wala hatoi zaka, lakini anamsalia mtume pia. Wanasema kiumbe kimoja cha Allah kinashughulisha viumbe wote dunia mpaka Mungu mwenyewe kinamuingiza kazini, ni Mtume Muhammad. Ina maana hivi sasa ninavyosema, Allah anashughulika kumtakia rehma Mtume Muhammad, malaika wote, jamaadati, kila kitu. Dhulqarnaini alienda sehemu nje ya dunia katika ulimwengu mwingine, akamkuta ndege anaitwa Bakhati, wazungu wanamuita rock, mwamba. Huyu Bakhati ni ndege Mtume aliwakuta peponi, wakubwa hawa walipotea miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad. Shekhe, ndege hawa ukubwa wake, yule tembo ndo anachukua anapeleka chakula cha watoto wake. Akamkuta ndege yupo kwenye mti analia machozi mengi, karoa, alafu huku anamswalia Mtume Muhammad. Na Mtume kaanza kuswaliwa mbali sana. Isome sala hii. Nakupa nyingine kwa ishu ya maradhi, stroke, ukimwi, sijui majanga gani na shakawa zozote. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Ghali sasa, ghali hii inahitaji masaa mawili, fupi tu lakini hatari. Na hii yani hivi sasa ukiwa una majini shekhe yatapanda hapo hapo, ukiwa na uchawi utatapika. Na sala hii watu wengi nilowapa, wallahi kiukweli, watu wengi wamenipigia simu sana, shekhe, nimepelekwa hospitalini kwa sababu nimeharisha na kutapika, maji yameisha mwilini, nimekauka na kufa. Namwambia hata hufi wala usiogope, tumia hiyo dozi. Kwa hiyo hii hapa ukiitumia usingizi mkali utakujia, usikubali. Shetani atakufa, atakukimbia, atakuacha na utafungua mambo. Alafu kubwa zaidi utaniambia mwenyewe shekhe, yani hii dozi yake 1000 tu, ukiifanya leo, kesho ukiamka kila mtu ana mapenzi na wewe, mahaba na wewe. Juzi mimi nimeipiga mara 1000, wallahi nipo mahakama ya Mtume Muhammad. Kwa Jumanne muhadhara Songea, nashuka mimi nakutana na watu tu wa jobless, najua hawanijui. Ah, gari imetitia kwenye mchanga muda mchache, shekhe, watu walikotokea sijui, nikasikia Michael huyo Michael, shekhe usishuke, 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 kaa humo humo, sisi tunataka tu untaje kwa jina, kila mtu kantaje kwa jina. Shekhe, ile gari imetoka, kila mtu anaigusa hivi, anaigusa hivi. Eh bwana, gari yenyewe Alphard tu. Nilokuwa naye nikamwambia kitu nilichokifanya usiku hicho. Niseme nisiseme? Sheikh Walidi anapendwa apendwi? Si anapendwa? Kitu chenye ndo hichi. Nikitaje nisikitaje? Mtume tunaye bwana. Sema hivi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat al-amru illa farajaha Allah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kitu hicho cha mwisho kabisa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Hii ifanye mara 1575. Hii lisaha liishi. Mkifanya hivi daraja zitapanda, dhiki zitaondoka, madhambi yataondoka, na inshallah bega kwa bega peponi na Mtume Muhammad. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.